Tena kwenye channel yako ya Smart Tech. Nakushukuru pia kwa kusubscribe katika channel yangu, kulike, kucomment na pia kwa wale ambao mnaniachia maoni hapo chini, nashukuru pia sana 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 sana. Tukiwa tunaelekea mwaka 2020, tunamalizia baadhi ya tech ambazo zitakufanya uitumie simu yako vyema kabisa, ukiwa unajiamini na unajikubali. Leo nakupa tech moja, jinsi ya kuweka fingerprint kwenye WhatsApp yako ili mtu yoyote akitaka kuingia kwenye WhatsApp yako hawezi kuingia bila wewe. Unaweza ukaweka fingerprint au ukaweka password au ukaweka pattern. Kwa hiyo inategemea wewe uwezo wa simu yako. Sasa hii mbinu inafanya vyema sana kwenye WhatsApp za GB WhatsApp na FM WhatsApp, ila kwa WhatsApp ya Play Store bado haifanyi vizuri sana. Ila hizo WhatsApp zinadownloadika kirahisi sana kwa kutumia Google ya kawaida, unaingia unazidownload then unazinstall, unafuta WhatsApp ya Google Play Store na zinafanya kazi 100%. Sasa hii mbinu ni rahisi sana kama unavyoona kwenye WhatsApp yangu hapa. Mtu akitaka kuingia kwenye WhatsApp yangu hapa hawezi akaingia bila kuweka fingerprint kama ninavyokueleza hapo, confirm fingerprint. Kwa hapa lazima uweke fingerprint kama ninavyoweka hapa, ikuwekea tiki then inafunguka moja kwa moja kama unavyoona hapo. Sasa hii mbinu inafanya vyema sana kwenye WhatsApp ya GB na FM WhatsApp kwa 100%. Sasa jinsi ya kuseti issue ni rahisi sana, unaingia sehemu yako ya setting, vidoti vitatu upande wa kulia juu, unaingia sehemu ya setting. Ukiingia sehemu ya setting hapa, utaingia sehemu ya accountants. No, uingie hapo, samahani kidogo. Samahani, tunarudi nyuma kidogo. Unaingia sehemu hapo ya found modes. Unaingia sehemu ya privacy and security. Ukiingia hapa sehemu ya privacy and security, utashusha chini moja kwa moja moja kwa moja, then hiki kidoti utakuta kimepigwa loki hivi, then utakiwasha. Ukiwasha sasa, utaweka dot sehemu yote unayotaka, ni pattern, ni pini au nini. Kwa mfano mimi nimeweka fingerprint. Kwa hiyo mimi WhatsApp yangu ningetaka kuingia lazima niweke fingerprint ambayo nimeweka kwenye simu yangu ambayo naitumia. Kama ni pattern basi utaweka kwenye pattern ambayo simu yako sasa hivi ina pattern gani ndio unaweka hiyo. Kama ni pin basi simu yako sasa hivi inatumia pin gani ndio unaweka hiyo. Kwa hiyo pia ukiamua kuchange password una change, unaweka password ambazo mwenyewe unataka, ila kwa mimi natumia fingerprint. Kwa hiyo ukitoka basi kwenye WhatsApp yako moja kwa moja mtu hataweza kuingia bila kuweka fingerprint yako. Sasa tuone inafanyaje kazi. Kwa hiyo ukishaweka pale, ukisha seti, cha msingi unakuja kuijaribu, unaijaribu kwa kuingia kwenye WhatsApp yako. Sasa jaribu kuingia, itakuleta kama unavyoona hapo, itakwambia confirm fingerprint. Kwa hiyo utaweka fingerprint yako hapo kwa nyuma chap, basi WhatsApp yako itakuwa imefunguka kirahisi kabisa. Kwa hiyo muda wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment ili uweze kupata mambinu kibao. Wiki ijayo nitakuonyesha jinsi ya kuseti alarm kwenye simu yako endapo mtu ataichomoa mfukoni ama ataichomoa kwenye chaji, basi itapiga kelele. Asante, asanteni sana. Usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment.